Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewataka wananchi na wafanyakazi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi kutoa ushirikiano kwa mkuu wa mkoa mpya wa Mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan, na kusisitizia kuwa mabadiliko ni fursa ya kufanya mambo mengi zaidi na wala sio changamoto kama baadhi ya watu wanavyodhani. Amesema hayo wakati wa makabidhiano ya ofisi na ripoti za mipango kazi kwa mkoa wa Mjini Magharibi, huku akiahidi kutoa ushirikiano kwa mkuu wa mkoa endapo atahitaji.
Lakini tusichukue mabadiliko kuwa ni changamoto siku zote. Rai yangu kwenu, tuchukue mabadiliko yoyote siku zote kuwa ni fursa ya kuweza kufanya mambo mengi zaidi ambayo yangeliwezekana kufanya. Na tukifanya hivyo, tutakuwa na nafasi ya kufikiri kwa upana zaidi na upeo mkubwa, ambapo hilo litatuwezesha kuweza kudeliver au kutoa huduma kwa vizuri zaidi na kwa kasi na ari zaidi. Ombi langu kwa wafanyakazi na viongozi mbalimbali, viongozi wa chama, viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali, kamati za usalama na wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, wampe mashirikiano ya hali na mali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya. Kwa nini naomba hilo? Ninaomba hilo kwa sababu mimi mlinipa tukaweza kufanya tulichokifanya. Nina hakika mtakapompa mara tatu zaidi ya mliokuwa mkinipa mimi mashirikiano, yeye ataweza kufanya maradufu ya tuliyoweza kuyafanya. Na tukiweza hayo, maana yake wananchi wa mkoa huu watapata neema na faraja kubwa zaidi huko siku zijazo. Niwaombe sana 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 kabisa, tumpe mashirikiano mkuu wa mkoa mpya. Wako ambao wana jukumu la kutoa mashirikiano kisheria, ambao hawa ni wale wote wenye jukumu la usaidizi kwake. Hao hata nsiposema is an obligatory, ni jukumu lao kisheria kumpa mashirikiano.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan amemshukuru Rais kwa kuendelea kuwaamini na kusisitiza kuwa mabadiliko hayo hayajakosewa. Pia ameomba ushirikiano wa karibu na wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa na wananchi kwa ujumla.
Kitakachotofautiana ni huduma kwa wananchi kutokana na idadi ya watu na mazingira, kwamba mazingira ya ulioniachia na mazingira nitakayokuachia yana utofauti mkubwa. Lakini sote wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunaivusha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini tunaifanyia kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa mamlaka ya kikatiba. Na nashukuru kwamba kwa nafasi zetu tumetajwa kwenye makatiba. Kwa hivyo moja inayotulinda tufanye kazi ni katiba.
Makabidhiano hayo yamekuja mara baada ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kufanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.